Ladies and gentlemen, boys and girls, brothers and sisters, karibu sana kwenye VOTENT. Mimi naitwa MD6 Mtakatifu. Amani kwako wewe ambaye umesubscribe YouTube channel yetu na umekuwa mtu wa kwanza tufollow pale TikTok, na baadhi ya video pia ambazo ziko pale zimeweza kukufurahisha na kufanya maisha yako yawe marefu zaidi. Baba Levo ameonyesha nyumba ya baba yake ambayo ameinunua na kuivunja ili ajenge upya huko mkoani Kigoma. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare video ambayo imeonyesha nyumba hiyo na kuandika caption ambayo naenda kuisoma hapa na inukuu: “Nimenunua nyumba ya baba yangu, nimeona ni vyema kuwalipa ndugu zangu ili urithi wa baba yangu ubaki mikononi mwangu.” Akaweka alama ya mshangao, akaendelea kwa kusema, kuliko kumuuzia mtu mwingine nyumba yenye historia kubwa maishani mwangu. Hicho ndio kitu cha pekee ambacho ameweza kukidropisha Baba Levo kupitia IG ya kwake siku ya leo bana. Video nzima iko hapa hivi kama unavyoona. By the way, ni nyumba kubwa kabisa, ni nyumba ya asili ambayo baba yake na Baba Levo alikuwa akiishi hapo hivi. So far so good. Pia vijana wengine kaka zake na wadogo zake na Baba Levo waliweza kuamua kutaka kuweza kuiuza hiyo nyumba, lakini Baba Levo akawa ameweza kuwagomea bana kwamba nyumba hii haiwezi kuuzwa, kwa nini iende kuuzwa kwa mtu mwingine, kwa nini ni isinunue mimi hapa? Kwa hiyo kulikuwa kuna kelele za hapa na pale na misukumo ambayo ilikuwa inapelekea kwamba nyumba hiyo iweze kuuzwa. Hatimaye kula ziliweza kupigwa na upatu ukaweza kudondokea kwa Baba Levo, akaweza kuwakatia mkwanja wadogo zake na watu wengine kadhaa ambao wanahusika na familia nzima kwa ujumla, kwamba chukueni hapa hela alafu mimi nitaweza take over nyumba hii hapa hivi iweze kusimama. Kwa hiyo tutarajie katika eneo hili hapo hivi nyumba ya kisasa kabisa ambayo itasimama. Baba Levo mwenyewe ameahidi kwamba ataweza kuisimamisha nyumba hiyo na iweze kuwa nyumba ya urithi hata na vijana wengine baadaye ambao watakuja waweze kuitazama na kuiona nyumba hiyo. Nyumba hiyo ilikuwa imeweza kusimama hapo kama unavyoona, vijana waliweza kuezua paa, lakini baadaye pia waliweza kuiangusha chini. Inaonekana ni nyumba ya tope, ilikuwa ni nyumba ya kisasa enzi hizo, tunajua nini, safi safi kabisa, ilikuwa nyumba kubwa. Kwa hiyo vijana hawakuweza kuchelewa bana, baada ya kuchukua tenda kutoka kwa Baba Levo waliweza kuikamilisha kwa muda mchache tu na kuweza kumkabidhi eneo Baba Levo ili kuweza kusimamisha mjengo huu hapo hivi. Niambie hapo chini kwenye comment ni upi mtazamo wako juu ya swala la Baba Levo kuweza kuinunua kuwagawia vijana ili waweze kuondoa ule utata kwamba nyumba ya baba tuiuze ili tuweze kupata cha kwetu. Mimi naitwa MD6 Mtakatifu, ni VOTENT. Subscribe YouTube channel yetu ili mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zinapokuwa zimetoka. Tunapewa mashavu na Mama Sabrina Fashion ambaye anapatikana mjini Mwanza, mtaa wa Kaluta. Fika pale uweze kujipatia neti, kapeti, maduveti, maforonya na vitu vingi kabisa ambavyo vitapendezesha nyumba yako uweze kuishi kisasa kabisa. Mbali na hivyo pia unaweza ukafika mjini Mwanza kwa Api Madini uweze kujipatia vitu classic kabisa. Hapa nazungumzia saa za kiume, saa za kike, pochi classic, viatu vya kike, chain kali, bracelet, mawigi ya kisasa, smartwatch pamoja na pete za kike na za kiume. Wanapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Unaweza ukawacheki pale Instagram @api_madini_Mwanza. Wanapatikana pia mikoani, unaweza ukawacheki kupitia 06 87 72 93 89. Mzigo unakufikia popote pale kabisa ulipo. VOT Media, ama hakika tumechangamka.
Ebale tunabomoa au sio bwana? Tunabomoa na kuboresha zaidi, kutengeneza kitu kizuri zaidi. Mwanga Kigoma, au sio bwana? Aisee, mwanangu, maelekezo basi tutoke, hii inatakiwa ishuke leo. We don't have time. Kesho tunatakiwa manania japo watu wabebe maudongo ya watoke tukajenge upya. Bana niambie. Nadhani imeeleweka hiyo. Imeeleweka. Nyumba umeshasema mko wengi na siona wengi.
Kila mtu ana ya kwake bwana.
Hapo tunahitaji watu zaidi ya 20. Mimi naenda kulipia mawe, watu walete mawe kwa ajili ya msingi.
Kaza Kigoma. Nimepanda hiyo, hiyo ndio ilikuwa mbovu. Nimepanda kama mwehu. Unajua kupanda kama mwehu.
Imeisha hiyo. Watu wa maana sana.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.